Salamu mpendwa mtazamaji, napenda nikukaribishe tena kwenye programu ya leo ya kipindi chetu cha Nyumba Nyumbani. Kama ilivyo ada, siku ya jana, kipindi kilichopita in search ambacho nilikuletea mahali hapa hapa kwenye akaunti yangu ya YouTube, nilikuelezea mambo kadha wa kadha yahusuyo familia na ulezi wa watoto kwenye nyumba zetu. Nikakwambia haswa maudhui ya kipindi hiki haswa ni kuangalia mambo kadha wa kadha ambayo yanaharibika kwenye familia na nyumba mbalimbali, kwenye koo zetu za leo hii na familia zetu za leo hii. Ninaposema leo hii inamaanisha hasa .com generation. Ndugu yangu mpenzi na mfuatiliaji wa kipindi hiki, napenda nikukaribishe tena kwenye siku hii ya leo, tena kwenye kipindi kingine kipya ambacho nakwenda kukifanya siku ya leo cha Nyumba Nyumbani. Kipindi cha Nyumba Nyumbani, kama nilivyotangulia kufanya utangulizi kwenye video ya kwanza kabisa chini, kama wewe ni mfuatiliaji wa video zangu ambazo naenda kuziposti mahali hapa, basi utagundua ya kwamba nilitoa utangulizi nikasema kama taifa linaweza kujengwa au kama taifa linaweza kubomoka, basi kubomoka kwa taifa siku zote huwa kunaanzia nyumbani. Nikasema pia ya kwamba kama taifa lolote lile linayumba kwa namna yoyote ile, basi huwa linayumba kuanzia nyumbani. Ndugu yangu mpenzi na mfuatiliaji wa programu hii, nikupe tu mwongozo mzuri uweze kunielewa kwamba mambo yote yanaanzia nyumbani. Maana halisi ya nyumba nyumbani, nimekilenga kipindi hiki ili kugusa vipengele kadha wa kadha vinavyogusa familia, vipengele kadha wa kadha ambavyo vinagusa miongozo na malezi ya watoto, kwa sababu viongozi wote wanatokea kwenye familia. Viongozi wote ni mababa wa familia, viongozi wetu wote ni mama wa familia, na viongozi wote wametokea kwenye misingi na malezi ya familia zao. Kwa hiyo tunapotafuta viongozi walio bora, tukitafuta kuwa na taifa linaloeleweka, taifa lenye direction, taifa lenye mafanikio makubwa, si tu kwenye mfumo mzima wa uongozi wake, lakini pia lina mafanikio katika namna ambavyo viongozi wake wana uzalendo na wanazingatia mambo kadha wa kadha yanayolihusu taifa lao, basi ni lazima tutazame msingi ambao ni familia. Watu huanza kuharibikiwa kutokea kwenye familia na sio kutokea kwenye jamii, bali huanza kuharibikiwa kutokea kwenye familia zao. Mambo huanza kusambaratika toka kwenye familia zao. Watoto huanza kupata ukichana, wazimu na mambo mengineyo kutoka kwenye familia zao. Na yote hii ni kwa sababu ya kushindwa kwa wazazi wengi kufanya malezi yaliyo sahihi kwa watoto wao. Kwa siku hii ya leo nataka nianze na wewe namna hile kwa kukugusia mambo makuu muhimu kila mzazi anapaswa kuyajua kuhusu yeye. Yaani huwezi kuwa mzazi uliye bora, huwezi kuwa mzazi mzuri kama haujui mambo haya karibu 11 au 12 ambayo nitakuleta siku ya leo. Kwa namna pekee unaweza kuwa mzazi bora au mzazi mzuri au mzazi mwema au mzazi unayepaswa au mzazi unayefaa, basi unapaswa kujua mambo haya ninayokwenda kukuletea siku ya leo. Ndio maana nikasema kipindi cha leo kina upekee kidogo, kwa sababu na mambo fulani ambayo nitayagusia na sikuyagusia siku za nyuma. Jambo la kwanza katika mambo ambayo kila mzazi anapaswa kujua kuhusu yeye binafsi ni haya: umo uwezo ndani yako ambao unapaswa kuuingiza kazini, vinginevyo utaenda nao kaburini. Uko uwezo ambao Mungu aliumba na kuweka ndani yako. Uwezo huu usipouingiza kazini, usipoufanyia kazi kwa namna yoyote ile, maana yake utaenda nao kaburini. Na uwezo huu ndio ule unaokuwezesha wewe kuwa na nguvu ya kumjenga mtoto wako unavyotaka awe, kwa sababu uwezo huu uliomo ndani yako, kama hata hujui kuwa umo ndani yako, maana yake ni vigumu sana wewe kumlea mtoto wako katika njia inayompasa. Kwa hiyo umo uwezo ndani yako. Huo uwezo katika lugha ya Kiingereza wanauita potential. There is a potential ndani yako. Hii potential kama hata huijui, yani maana the hidden power, the hidden ability. Kama hata hujui ni kitu gani ambacho Mungu amekuwekea ndani yako, ni vigumu mno sana wewe kukichokoza kilichomo ndani ya mtoto wako, kwa sababu uwezo pekee wa wewe kukichokoza kilichomo ndani ya mtoto wako ni lazima kwanza uwe umegundua kilichomo ndani yako. Lazima kwanza uwe umegundua kilichomo ndani yako, kile ambacho alikupa Mungu wewe. Usipokijua wewe kwanza cha kwako, ni vigumu kukiona cha mwingine. Ndio maana mahali fulani Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba haiwezekani kulitoa boriti lililo kwenye jicho la mtu mmoja, kutoa kibanzi kwenye jicho la mtu mmoja, wakati wewe mwenyewe ndani yako kuna boriti na haujalishughulikia bado. Kwa hivyo ni muhimu sana, ni muhimu sana kwanza ukashughulika na boriti lililo jichoni kwako, alafu then baadaye unaweza ukashughulika na kibanzi kwenye jicho la mtu mwingine. Kinyume na hapo hauwezi ukafanikisha azma yako kwenye system nzima ya ulezi wa mtoto wako nyumbani.
Mpenzi wa mtazamaji na mfuatiliaji wa programu hii, nataka nianze na wewe kwa kipengele cha namba 1. Nimekuambia umo uwezo ndani yako ambao unapaswa kuuingiza kazini, yani unapaswa kuufanyia practical, unatakiwa uingize kwenye matendo kwa lugha nyingine. Uwezo huo Mungu ameuweka ndani yako. Lazima uujue jambo la kwanza, lakini jambo la pili uingize kwenye matendo, uanze kuufanyia kazi, kwa sababu usipojua namna ya kuufanyia kazi, usipojua namna ya kudili nao, ni vigumu sana wewe kumsaidia mtoto wako kwenye uwezo uliomo ndani yake, kwa sababu huwezi kumsaidia. Uwezo unaokusaidia wewe kumsaidia mtoto wako ni wewe kwanza kuwa na uwezo kuugundua uwezo uliomo ndani yako. Nitasema tena, uwezo wa wewe kumsaidia mtoto wako kuwa vile unataka wewe awe umo ndani ya uwezo uliomo ndani yako, ambao uwezo huo uliomo ndani yako alitakiwa kukusaidia mzazi wako kuufunua na uujue, ili uwe na uwezo wa kuufunua uliomo ndani ya mtoto wako. Kwa hiyo ina maana kama uwezo huo uliomo ndani yako wewe, au mamlaka ambayo Mungu amekupa ndani yako, hata kuijua huijui, there is no way unaweza ukaiprovoke kalama ya mtoto wako. There's no way. Yani this is the fact you need to understand. Ndio maana ni muhimu sana wewe kama mzazi ujifunze kwanza, wewe kama mzazi uelimike. Na mimi nimeona kabla sijapiga hatua kubwa, kutokana na maombi ya watu wengi sana ambao wanatazama video zangu hizi na wananitumia text message kupitia namba ambayo ina display hapo juu, wengi wananitumia message na mimi napenda niwashukuru sana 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 sana. Niwashukuru wale ambao mnanitumia comments, wale ambao mnanitumia message, wale ambao mnaniombea mema kwamba da brother, inabidi kweli wewe upate favor, uende kwenye ma TV makubwa wakupe kipindi na kadhalika, kwa sababu ya mambo ninayoongea. Nawashukuruni sana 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 sana. Nawashukuruni sana sana. Naomba muendelee kuniombea, na wale ambao mna connection hizo mnaweza mkaniunganisha na watu, kwa sababu wakati mwingine tunafanya hizi huduma lakini si wengi wanapata fursa kuja kuziona kwa sababu ya publicity, kwa sababu hatujafahamika bado, watu wengi hawajatujua. Kwa hiyo ni vigumu sana kazi zetu hizi kufika kwa watu wengi. Labda ukiichukua wewe video hii ukamtumia mtu, ukiichukua video hii ukamforwardia mtu linki kwamba hebu angalia huyu jamaa na hivi na hivi na hivi, inakuwa rahisi sana yeye kuweza kugundua la kumbe kuna huyu mtu mahali fulani. Nyumba Nyumbani ndio kipindi mezani. Naomba niende kwenye kipengele namba 2 cha mambo muhimu ambayo kila mzazi anapaswa kuyajua kuhusu yeye binafsi kabla hajaingia kwenye zoezi la ulezi na familia. Jambo namba 2, uwezo huu ni mamlaka. Nisikilize vizuri. Uwezo huu ni mamlaka, ni nguvu, ni utajiri, ni hazina, au niite ni kipawa ambacho mtu hajawahi kukitumia. Mafanikio ambayo bado yako mikononi mwa wasimamizi, au niseme ni uthubutu ndani yako, au ni uthubutu ndani ya mhusika ambao hata hajui kuwa nao. Nirudie point namba 2. Uwezo huu ninaozungumzia ni mamlaka, ni nguvu iliyomo ndani yako uliyojaliwa na Mungu, uwezo wa kufanya vitu fulani, ni mafanikio ya maisha yako, ni utajiri wa maisha yako, ni hazina, au niite ni kipawa ambacho mtu hajawahi kukitumia hata siku moja. Kimo ndani yako lakini hujawahi kukitumia. Ni talent unayo lakini hujawahi kuitumia, imo ndani yako. Ndio hiki naita uwezo, ndio hiki generally nakiita uwezo, au ni mafanikio ambayo bado yako mikononi mwa wasimamizi. Yaani sawa sawa na wewe unaishi kwenye nyumba au kwenye familia, lakini mali na urithi wako vyote vimewekwa mikononi mwa house girl au house boy, anakushikia mpaka utakapokuwa na akili sasa ya kuweza kuvimiliki au kuvitumia. Kwa hiyo ina maana wewe mpaka sasa hivi unazeeka, unafurahia tu unavolishwa kuku na mayai na chips na kuku na mayai na chips na nyama na vitu vitamtamu, lakini hugundui kwamba vitu hivyo unavyolisha ni mali yako wewe. Mtu mwingine amekushikia kwa sababu bado hujawa na akili timamu ya kusema uvidai ili uweze kuvifanyia kazi. Ndugu yangu mpendwa, inaweza kuwa iko mamlaka ndani yako, lakini kule tu kuridhika wewe na mazingira ulionayo, kule kuridhika tu na hali ulionayo, kule kutosheka na uchache wa vitu ulivyonavyo vizuri ambavyo umeonjesha tu kidogo uweze kuvifurahia, ndio kunakokuzuia wewe kufikia level ya utu wako mkuu. Uwezo huu ndio huo mamlaka. Sasa usipofikia level ya kuigusa hiyo mamlaka yako, uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako, uwezo ambao Mungu Baba aliuumba tokea misingi ya ulimwengu akaudeposit ndani yako, usipoufikia huo ukautap na kuufanyia kazi, maana yake hakuna namna wewe utakuwa na mamlaka juu ya maisha ya mtoto wako, kwa sababu mamlaka hiyo bado imefungwa ndani yako, mamlaka hiyo bado imezingwa ndani yako. Kwa hiyo hauna uwezo hata tu ile wa kuigusa, hata kuifanyia tu kazi kwa uchache, bado hauna huo uwezo. Sasa inapotokea tu kwamba wewe hauna uwezo, si tu kwa kujua kuwa na hiyo mamlaka, bali kujaribu kuwa na hiyo mamlaka, kwa sababu unaweza hata kujua hujui kwamba wewe una kitu.
Kwa hiyo wako watu ambao nimeshasikia sehemu kadha wa kadha, hususan ndani ya makanisa, wanakwenda kwenye ibada na wanasema, Mungu, tunakuja mbele zako, sisi ni mabakuli matupu, sisi ni mavyombo matupu, hatuna kitu chochote ndani yetu, tunaomba wewe Mungu tujaze. Haya ni maombi ya kipuuzi kabisa. Usiombe maombi ya namna hii. Mungu amekuleta wewe duniani humu ukiwa full complete package. Una kila kitu ndani yako, uwezo wa kutenda mambo makubwa sana yako ndani yako, uwezo wa kugundua ndege angani, uwezo wa kugundua magari, wa kugundua na vitu vinginevyo vikubwa duniani. Mungu amevihifadhi ndani yako, vimo ndani yako. Uwezo wa wewe ukipewa gogo hapa la mti utoe meza na furniture na makabati na viti vya kukalia na manini, vyote viko ndani yako. Huo uwezo Mungu ameweka ndani yako. Uwezo wa wewe kupewa madini ukatoa mkufu mzuri wa kuvaa shingoni, uwezo wa wewe kupewa almasi ukaichonga likatoka jiwe la thamani, uwezo wa kupewa gogo la mti ukachonga na kutoa meza na viti ndani ya ile gogo la mti, umo ndani yako huo uwezo. Sasa kama huu uwezo hujafikia level ya kuanza kuutumia, ni vigumu sana wewe kuwa mzazi bora kwa mtoto wako, kwa sababu kwanza wewe mwenyewe unajihesabu, mimi tupu, mimi ni takataka tu, nimezaliwa sina kitu, mimi ni debe tupu lilialo bila upato. Unajiita hivyo, na ndio maneno unaojitamkia hayo kwamba wewe ni debe tupu ambalo umekuja humu duniani huna chochote, huna msaada kwa jamii, wewe huna chochote unachokifaa kwa jamii. Matokeo yake watu mnakwenda makaburini, mnakufa, mnakufa bila kuwa mmezalisha kitu chochote kwenye hii dunia. Makaburi yamerob hazina nyingi sana za Mungu. Makaburi yamesheheni vipawa na karama nyingi za watu ambazo hazijawahi kutumika humu ndani. Ndani ya makaburi kumejaa watu wengi wanamuziki ambao walikuwa na vipawa vya kuimba lakini hawajawahi kuvitumia vipawa vyao kwenye hii dunia. Ndani ya makaburi kumejaa waandishi wa vitabu ambavyo hata siku moja hawajawahi kuandika hivyo vitabu vyao. Kwa hiyo wamekufa na vitabu ambavyo vingewafaa na kusaidia watu wengi kwenye hii dunia, lakini hawajawahi kuandika vitabu vyao kwa sababu tu ya uzembe na uvivu, kwa sababu tu ya kuridhika na kutosheka na kakidogo ambako wamekaonja. Point namba 3 ni ile. Uwezo huu ni yale maisha yalikusudiwa, ni yale maisha ulikusudiwa kuyaishi, lakini unazeeka sasa ukifurahia kuwa mtumwa wa kampuni fulani na kudhani hayo ndiyo maisha yako. Wako watu ambao leo hii wanazeekea kwenye ajira, wanafanya kazi mpaka wanazeeka. Unatakiwa ustaafu kabla haujafikia umri wa kuzeeka. Shida yako wewe ni muoga wa maisha. Hofu ndiyo kitu ulijengewa na wazazi wako. Usipopambana na hofu kwenye maisha yako, ndugu yangu mpenzi, utakufa na mshahara wa milioni 2 au milioni 1 tu. Lazima ufikie mahali uamue kugeuka, uamue kuachana maisha ya wewe kuajiliwa, kwa sababu anachokiona Mungu ndani yako sio kuwa mfanyakazi wa kampuni fulani milele na milele. Sisemi kwamba kuajiliwa na kufanya kazi kwenye kampuni fulani ni kitu kibaya, wala sisemi ni vibaya au ni dhambi mtu kuajiliwa kwenye kampuni nyingine, hala hasha. Na kuajiliwa ni kitu kizuri sana, sio kitu kibaya, kwa sababu unaweza kuyakuwa na kuyamudu maisha na majukumu yako kwenye familia. Ninachokisema mimi ni kwamba, je, wewe hicho ndio Mungu alichokusudia ufe humo? Je, Mungu alikukusudia kwamba wewe maisha yako yote utakufa katika ajira? Je, Mungu alikusudia kwamba maisha yako yote wewe utakufa ukiwa mwajiliwa? Ni kweli Mungu alikukusudia hayo? Kwamba kipawa chako na karama yako utaendelea kuitumia kumtajirisha mtu mwingine? Ni kweli Mungu alikukusudia maisha hayo? Kama jibu lako ni hapana, basi unatakiwa ukae chini na ujiulize kwamba shida iko wapi. Umo uwezo ndani yako ambao unatakiwa ufanyie kazi. Umo uwezo na karama ndani yako ambao unatakiwa uzinduke kutoka usingizini na uingize kwenye matendo na uanze kuufanyia kazi, kwa sababu uwezo huo na mamlaka hiyo ndio imebeba hatima ya maisha yako, ndio imebeba utajiri na heshima yako, kitu ambacho watu wengi hawajui leo hii. Wamejikuta wamebakia katika hali na kongwa la utumwa, wamejikuta wamebakia katika hali ya umaskini na uhitaji miaka nenda rudi, na wasijue mbaya ni nani. Wengine wanasema, unajua mimi sikusoma bwana, unajua mimi sikufanikiwa kupata elimu. Elimu ndio hii mimi nakupatia hapa. Elimu hii ni kwa ajili ya mtu yoyote. Naongea lugha ambayo unaweza ukanielewa kabisa, siongei Kiingereza mimi, naongea Kiswahili. Hii ndio elimu unapaswa ujifunze na uanze kutafuta kujua ni kitu gani Mungu alikupa. Lakini kadiri unavyoendelea kufuatilia kipindi hiki cha Nyumba Nyumbani, nitayagusia mambo hayo yote na kuhakikisha maisha yako yanabadilika na kupiga hatua kuelekea mahali fulani. Lakini jitahidi tu usiwe mbinafsi. Video hii ukiiona ni fundishi kwako, basi chukua, mpelekee mtu mwingine, mtumie linki mtu mwingine aweze kuitazama na yeye pia aweze kujifunza kitu fulani.
Fulani ndani ya video hii ili tuweze kupata jamii ambayo imepona kwa sehemu kubwa sana. Kipengele namba 4, naomba niende haraka haraka. Nimesema cha tatu, uwezo huu ni maisha uliokusudiwa kuyaishi, lakini hauyaishi leo hii. Mungu ana maisha fulani anajua utakuja kuyaishi in the future, lakini sasa hivi mpaka unaelekea uzeeni sasa, unaelekea kwenye umri wako wa mwisho, unajiona kabisa kwamba now I am going to the end. Umefanya nini maishani mwako zaidi ya kuajiliwa? Yaani zaidi ya kwenda chuo ukapata masters degree, ukasoma ukapata kitu fulani kubwa. What have you done with your degree? What have you done with your PhD? What have you done with your masters degree? Umefanya nini kwenye jamii? Umeleta impact gani kwenye jamii? Kwa sababu you cannot die, brother, you cannot die, my sister, without you imparting the world Mungu amekuwekea mbele yako. You have to impart this world in anyhow, you have to impart it. Either kwa kuniwezesha mimi niiguse dunia au kwa wewe mwenyewe kwenda na kuigusa dunia. Unaweza kuimpart dunia. Si lazima wote tuwe preachers the way I am. Si lazima wote tuwe walimu as I am. No. You can help me to be the best teacher in Tanzania, na bado influence yangu na mamlaka yangu inakupa credibility wewe. Kwa nini? Kwa sababu mimi siwezi kuposti video yoyote wala mimi siwezi kwenda kuzungumza mahali popote bila kusema jamani, I am doing this because of 1 2 3 4 ndiye ameniwezesha to do this. This is how you can impact the world. This is how your name can go all over the world. Hata wewe umelala nyumbani umetulia. Look at Bill Gates. Leo Bill Gates yuko kwenye midomo ya kila mtu duniani. Everyone is using him as an example. Mtu akizungumza utajiri, huwezi kuzungumza utajiri bila kumtaja Bill Gates. Instagram, Facebook, everywhere kwenye social media, radio za habari, vituo vya TV, makanisani, everywhere. People they speak about utajiri, they will never skip that name Bill Gates. Why? Because the guy has become an influence kwenye hii dunia. Amekuwa chachu duniani. Kila mtu anatamani kumtolea mfano yeye. Leo hii ukizungumza habari za utajiri, kila mtu anatamani kumtolea mfano yeye. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtu mwenye mafanikio makubwa duniani. Na mafanikio haya sio lazima uende direct wewe kuyaface. Mafanikio mengi tunayapata kupitia migongo ya watu. Kwamba mimi I'm a very good teacher, I'm the best teacher naweza kusema maybe, lakini walimu wangu mzuri navishwa na wewe. Wewe ndio unahangaika kwamba Robert nataka leo uvae suti hii. Robert nataka upige hivi. Robert nataka ukate nywele hivi, nataka ufanye hivi. Haya yote unayafanya wewe behind the scene. Kwa hiyo mimi when I come in public, I have to say, kwa sababu you are not seen, mimi ndio naonekana. I have to say kwamba jamani, you see how smart I am, mimi nimevalishwa na mtu fulani. Mimi nimevishwa na mtu fulani. I have to say kwamba ni duka fulani liko mahali fulani ndio amenivalisha mimi like this. Nimependeza hivi kwa sababu ya so and so. This is how you become famous. This is how you become unakuwa chachu kwenye dunia. You become an influence to the world. Ni muhimu sana ndugu zangu, maisha ambayo Mungu ameyakusudia wewe uyaishi sio maisha unayoyaishi sasa. Ni maisha ya wewe kuwa chachu kwenye hii dunia, ni maisha ya wewe kuimpati hii dunia, ni maisha ya wewe kuwa sababu ya mabadiliko kwenye hii dunia, ni maisha ya wewe kuwa sababu ya watu kuepukana na maisha ya ajabu ajabu wanaoyaishi. Wewe uwe ni sababu ya wao kugeuka, wewe uwe ni sababu ya wao kuona mwanga kwenye maisha yao. Kwa hiyo kipengele namba 4 niingia nasema hivi: uwezo huu unaozungumzwa ambao kila mzazi anapaswa kuujua ni mambo unayoweza kufanya, lakini mpaka sasa unajitilia mashaka. Huu uwezo ni lile jambo unaloweza kulifanya maishani mwako, lakini you don't believe in yourself. Majority of you brothers and sisters out there, you don't believe in yourself. Na nikupe tu siri moja ndugu yangu, kama haujiamini wewe, hakuna mwanadamu anaweza kukuamini kwenye hii dunia. Usipojiamini wewe, hakuna mtu anaweza kukuamini kwenye hii dunia. Ni lazima kwanza ujifunze kujiamini wewe. Imani maana yake ni kuamini mambo yasiyo kwako na ni bayana ya vitu visivyoonekana. Usipojifunza kuongea mambo yaliyo bora kuhusu nafsi yako, usipojifunza kujitamkia vitu vilivyo vyema nafsi yako, ukaishia kujitamkia kwamba mimi mpumbavu, mimi takataka, mimi sifai, mimi niko hivi, mimi niko vile, mimi nafaa nini, mimi sifai kitu. The more unaendelea kujitamkia mambo mabaya, ndivyo mambo yanavyoumbwa. Mkumbuke jamani, uzima na mauti, baraka na laana viko kwenye midomo yetu sisi. Yale mambo tunayojitamkia mara kwa mara ndiyo mambo tunayoyaumba kwenye maisha yetu. Mkumbuke na kuzingatia kwamba dunia hii yote Mungu aliiumba kwa kusema tu. Mungu hakuumba kwa kujenga magorofa au kwa kujenga nini. Aliiumba hii dunia Mungu kwa kutamka maneno. Alikuwa akisema tu, iwe miti, miti inakuwa. Kiwe hiki kinakuwa, kiwe kile kinakuwa. Nakumbuka tu marehemu babu yetu sisi mwaka 96 alituita siku moja tukiwa mimi na ndugu yangu mmoja ambaye namfuata kuzaliwa, akatuambia Huu mwaka mimi siumalizi. Alisema wazi kabisa, mimi mwaka siumalizi. Mimi nilishtuka sana kwa sababu najua kwamba uzima na mauti viko juu ya uwezo wa ulimi wa mtu. Akasema huu mwaka mimi siumalizi. Aliposema yale maneno mimi niliogopa sana, nikamwangalia ndugu yangu nikamwambia, unasikia haya maneno babu anayasema haya? Haya sio maneno mazuri. Akatuambia na mambo mengineyo mengi ya usia ambayo yalituambia, ingawa alikuwa kwenye ulevi, lakini mimi nilikuwa nazingatia sana maneno anayoongea marehemu babu yangu, kwa sababu mimi na yeye tulikuwa na bondi kubwa sana. Hata vipigo mimi nilikuwa napigwa kweli kweli, yani kuliko watu wengine wote kwenye familia. Mimi ndio mjukuu pekee nilikuwa nakula bakola sana, na nilikuwa sijui kwa nini mimi babu ananitandika namna ile. Nilikuwa nahisi labda ananichukia, lakini kumbe yule mzee alikiona kitu ndani yangu. Mzee Makungwa, marehemu babu yetu sisi, alikiona kitu kwenye maisha yangu, akaanza kukilea kile kitu, na namna pekee ya kukilea ni kuhakikisha anani discipline katika misingi iliyo bora. Na alinitandika kweli kweli, yani kweli kweli, mpaka mimi nilifikia mahali nikawa nahisi labda huyu mzee ana chuki na mimi, labda anipendi, lakini kwa nini mimi? Kwani mimi nina shida gani? Lakini kumbe mzee kuna kitu alikiona ndani yangu, kitu kikubwa, akawa anajaribu kukilea na kukitunza kile kitu ili kiive na kufikia level ya kuwa faida kwenye ulimwengu. Leo hii wewe unafurahia matunda yake. Leo hii ninyi wote wababa na wamama mnakula matunda ya malezi ya mzee wangu. Kwa ndugu zangu, nachojaribu kusema ni kwamba ni uwezo ambao umo ndani ya kila mtu. Ni mambo unayoweza kuyafanya, lakini mpaka sasa bado unajitilia mashaka. Ndio kipengele namba 4. Uwezo huu au potential hiyo iliyomo ndani yako ni ile capability ambayo wewe unayo kufanya vitu, lakini bado unasuasua, bado hujiamini, unaona hiki mimi sikiwezi, unaona hiki mimi bado siwezi kufanya, unaona hiki bana wanatakiwa kufanya ni watu wenye PhD. Ni uongo. Ni uongo kabisa. You can do it better kuwazidi watu wenye PhD. Mimi nimeona watu wenye degree wakifanyiwa training na standard 7 level kwenye maajira ya makampuni. Nimemwona mwanafunzi mimi, a graduate wa chuo kikuu, ametoka chuo kikuu kabisa akiwa na degree yake, anafanyiwa practical work na mwanafunzi wa darasa la 7. Kwa usiniambie mimi kwamba wenye PhD ndio wanaweza kufanya kitu fulani, kwa sababu mimi nimeona mtu standard 7 leaver akimfanyia training mtu mwenye degree. Nimeona mtu mwenye diploma akimfundisha kazi mtu mwenye masters. Nimeona mtu mwenye form 4 leaver akimfundisha kazi mtu mwenye degree. Kwa hiyo usiniambie mimi kwamba elimu, mimi mtu mwenye PhD ndo anaweza kufanya kitu fulani. Uongo. You can do better kumzidi mtu mwenye PhD. You can do better kwa sababu kukaa darasani kusoma mpaka mtu ana earn PhD is different from being practical to the life. Wewe unaweza kuwa uko practical kwenye maisha na yeye amekaa darasani miaka 10 na kitu anapata PhD, akitoka kule hana anachokijua kwenye practical world. Lazima wewe umfundishe practical work. Kwa lugha nyingine, maanake wewe unampa elimu ya uhalisia wa mambo, yeye amesoma kinadharia darasani, wewe unampa practical work. Ndugu yangu mpenzi, usijipuuze hata siku moja. Usifikiri kuwa na makaratasi ya PhD, kuwa na makaratasi sijui ya nini ya nini ndio anaomfanya mtu awe bora kwenye jamii. Unaweza kuwa bora hata kama huna cheti hata kimoja katika nyumbani kwako. You can be the best kwenye kitu fulani kwa sababu umezaliwa kufanya hicho kitu. Kuna tofauti kubwa ya kuzaliwa, umezaliwa unajua kitu fulani na mtu kwenda shuleni kukisomea kitu fulani. Tofauti ni kubwa sana. Kwa hiyo hata siku moja usijipuuze kwamba mimi sijasoma, sijaenda darasani. You can be the best kumshinda mtu aliyesomea hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu wewe umezaliwa unakijua hicho kitu. Umefundishwa kutokea tumboni mwa mama yako ukiwa unajua kufanya hicho kitu. Kwa hiyo usijidharau wala usijipuuze hata siku moja kwa kudhania kwamba mpaka upate PhD au upate degree mbili au tatu then you can be the best at something. No way. You can be the best at something without being a graduate. That I'm telling you, I've seen people who are the best in everything and they are not graduates. I have seen. I've seen people with PhD and yet ni mabogus kabisa, bogus kabisa, sifuri. I've seen them. I've seen people with a degree and they're struggling in life. Sababu up here ana vyeti mikononi vya makaratasi, lakini degree haiko kichwani. There's a difference between having a degree in your hands and having a degree up here. Majority ya graduates wengi, they've got a degree in a paper hand, lakini they don't have a degree up here. Unaweza kuwa na master's degree kwenye makaratasi, you showed master's degree kwenye paper na umefaulu na honors, lakini tukikupima brain yako haina master's degree. I've seen those people. Mimi siongei out of nothing. Nimeongea kwa sababu nimeshafanya interview mimi na watu wenye master's degree, nimeshakaa chini na watu wenye PhD, tukazungumza na wao. Unamwona kabisa mtu reasoning capacity yake ni ya kijinga kabisa, na ana master's degree na ana PhD degree, ana PhD kichwani kwake, lakini reasoning capacity poor. Unajiuliza sasa, wewe with this master's degree uliipataje? Kwa sababu Kama uwezo wa kufikiri wako ni mdogo ukifananisha na elimu ulionayo, yaani una elimu kubwa lakini uwezo wa kufikiri ni mdogo. Sasa unajiuliza elimu imekusaidia nini? Kwa hiyo ndugu yangu, usijipuuze, usijiseme kwamba mimi mpaka nisome nipate degree ndio naweza kufanya kitu fulani kwenye maisha. Hapana, unaweza kufanya mambo mengi sana kwenye maisha yako kwa sababu hayo mambo yamezaliwa na yamo ndani yako. Kutumia kitu kilichopo ndani yako na kupandikizwa kitu kingine na elimu ndani yako ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Talent imezaliwa ndani yako, huhitaji kuisomea. Ukienda kuisomea maana yake unaisharpen, unainoa, lakini tayari imo ndani yako. Na mtu ambaye anakwenda kusomea ualimu, mimi ualimu huko ndani yangu, sitakiwi kusomea ualimu, ingawa nimesomea ualimu, lakini sikutakiwa kusomea ualimu. Nimesomea ualimu ili kuunoa ualimu. You have to understand the two different things here. Kuna watu ambao they are not born teachers, wanakwenda kusoma ualimu kwa sababu maisha ni magumu. Kwa hiyo wanapandikizwa ualimu ambao haumo ndani yao. Do you understand now? Kwa hiyo believe me, believe me, you are the best the way you are. You are not late. All you need is training. Hizi training ninazokupatia mimi, they are the best. This is the only thing you need in your life. Yes. Kipengele namba 5. Mambo haya ambayo mzazi anapaswa kuyajua au uwezo huu ninaozungumza ni mambo unapaswa kuyakamilisha, lakini bado unashikiliwa kwenye uhusiano hewa, ukiacha ndoto zako zife kwa ajili ya mtu asiye hata na malengo na wewe. Yaani you might have dreams ndani yako, eh? Unaweza kuwa na kalama, una kipaji ndani yako ambacho unataka ukitekeleze, lakini mtu tu anatokea, mwanaume au mwanamke, anaamua kwamba mimi sitaki ufanye kitu fulani, na unaona kabisa hicho kitu kinalia ndani yako, it cries so loud kwamba please do this, please do this, please do this, lakini unajikuta tu unfortunately, bahati mbaya tu kwamba you cannot do it. Why? Kwa sababu someone amesema don't do it. Au unakuta a lover or a friend or a partner or a life partner, could be your husband, could be your wife, or could be anybody. Hii talent ndugu yangu anaamua kuichomoa ndani yako na kuitia kaburini, and you are just seated there looking at him or looking at her doing it for you. No, say no to it. You would rather let a man go in your life. You would rather let a husband or a wife go away whenever he or she tries to stop you from becoming you. Because if she or he stops you from becoming yourself, then who does she want you to be? Jiulize, kama mtu mwingine anaweza kukulazimisha wewe usiwe vile Mungu alivyotaka uwe kwenye hii dunia, kama mtu baki anaweza kukuzuia wewe usiwe kitu ambacho Mungu alitaka uwe, then mtu huyu ni mpinzani wa Mungu. Sio mpinzani wako, ni mpinzani wa Mungu. Na you have to know kwamba decision yoyote utakayoichukua kinyume na mpango huo, Mungu yuko radhi nayo. Mwambie Mungu, I am doing this because I want to expose my power. I am doing this because I want to get to my destiny. Where you planned me to go, where you wanted me to go is where I want to go, and this guy is my barrier, and I'm not going to let him or her stop me. You have to change sometimes. You have to be a little bit harder. You just cannot let someone take advantage of everything. You just cannot let someone take control of you. You just can't. No, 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 no. Not with pride though. Sometimes you need to sit down and discuss it. You say, honey, listen up. When you married me, when the two of us got married, I told you, we discussed about this. Kwa sababu moja ya misingi au vitu muhimu kwenye mahusiano ni muhimu kuvijadili na kuvizungumza. Ni haya mambo nayazungumza hapa. Msizungumze mambo ya pesa, mtagawana mali kiasi gani mkiachana baada ya ndoa kufikisha. No. Zungumzeni kwamba mme wangu unakwenda kufunga ndoa na mimi, mke wangu unakwenda kufunga ndoa na mimi. I am a man of God. You have to know that, number one. Namba mbili, ambitions zako usitaki uziingilie za kwangu. Wewe unatamani kuwa mfanyabiashara, go ahead and become your business lady. Mimi I'm going to be a teacher and preacher man, sitaki uingilie hivi foundation zangu. What you need to do, a woman, muulize, mwambie sasa, mme wangu, kama unakusudia kuwa mchungaji na kazi yako ni kuhubiri injili bila kufanya kazi nyingine yoyote, tutakula nini nyumbani? Akikwambia tutakuwa tunategemea sadaka za kanisani, then my dear, you are about to marry a very stupid man. Yes. Akikwambia honey, don't worry, mimi nakuoa wewe, alafu tutakuwa tunakula sadaka watu wakileta. Nakwambia hivi, you are about to get married to a very stupid and foolish man. Kwa sababu sadaka hazipo kukulisha wewe.
Wewe ndio unatakiwa uwalishe washirika ndani ya kanisa. Ukipata washirika watoaji wa sadaka, then zile sadaka zao zinatakiwa uziongezee kwenye pesa yako wewe, uwahudumie hao kondoo. Mfumo wa kifalme aliyouanzisha Yesu sio washirika wamlishe, sio washirika walishe mchungaji. Mfumo aliyouanzisha Yesu ni mchungaji alishe washirika. Ndiyo maana akiwa na Petro na wale watu 5,000 kule polini, unakumbuka neno alisema nini Yesu? Yesu hakuambia wale watu 5,000 "Njooni mtoe sadaka hapa tupate chakula." No, aliwaambia mitume, "Waketisheni watu chini muwape chakula. Give them food. Feed them." Ndiyo maana taski ya kichungaji na taski ya huduma ya kuongoza watu ni taski ngumu kabisa ya Kikristo. Wengi huwa wanaikimbia kwa sababu wanajua ni ngumu. Leo hii wengi wanaigombea, wanaigombea kwa sababu kuna maslahi, wanaigombea kwa sababu kuna maslahi ndani yake. Kwa hiyo ukiona any man of God anakwambia mimi nataka kumtumikia Mungu, alafu muulize how are you going to feed watumishi, anakwambia tunapata sadaka, kimbia ng'ombe huyo. Ndio maana mnakaa leo hii mnawaibia watu makanisani. This is theft, completely theft mimi naita. Kwa sababu hawa washirika wenyewe maskini, unaongoza watu maskini tipi kwa wanakula mlo mmoja kwa siku, alafu vishilingi kumi kumi vyao wanakuchangia wewe mpaka unanunua gari la milioni 800. Wewe uone kama ni mwizi na jambazi kabisa. Wewe kazi huna, hata ukituambia saa hizi kwamba oh, this is my money, nimeipata mwenyewe, nimehangaika, kazi wewe huna. Kama ni mfanyabiashara I understand, lakini kama kazi wewe huna, kazi yako ni haleluya Jumapili tu, yeah, neno la Mungu ndo kazi yako. Unawaibia watu sasa. Unatakiwa ukafanye kazi, kila mtu afanye kazi na alete chakula ndani ya nyumba ya Mungu. Kitabu cha Malaki sura ile ya 4 inapozungumza habari za zaka na matoleo, mnielewe wapenzi, yale maneno hawaambiwi washirika, yale maneno wanaambiwa Walawi, Walawi ambao ndio wachungaji na viongozi, wanaambiwa leteni chakula kiwemo humu hemani. Hawaambiwi kondoo. Kasome vizuri kitabu cha Malaki. Watu wengi hamkisomi kitabu cha Malaki vizuri, mnafikiri yale maneno wanaambiwa washirika. Ile Malaki sura ya 3 kuanzia 10 pale, wanaoambiwa yale maneno ni Walawi, hawaambiwi kuwa na Waisraeli. Yale maneno wanaambiwa Walawi kwamba walete chakula hemani ili chakula kiwemo. Kuanzia sura ya pili anzia, ngoja nikusomee tu haraka haraka wakati namalizia session yangu. Kesho tutaendelea, tutakuja kuanzia kipengele namba 5 hapo, kwa sababu vipengele viko 10 na mpaka dakika hii nimeishia namba 5 tu. Ngoja nikusomee Walawi, mambo ya Malaki ile sura ya 3. Malaki, kitabu cha Malaki, kitabu cha Malaki kiko wapi tena? Somee kitabu cha Malaki. Kitabu cha Malaki sura ya 3. Wanapenda pale haleluya, leteni chakula. Sikia, sikia nikuonyeshe uweze kujua kwamba maneno haya hawaambiwi washirika. Haya ni maneno kwa ajili ya wachungaji. Kwa hiyo mapastors wote mtakaoangalia video hii, nawapenda sana, lakini nawaomba mfanye kazi, tafuteni shughuli za kufanya, tafuteni biashara za kufanya, msitegemee sadaka kanisani. Huo ni wizi, mnawaibia washirika. Hizo sadaka kanisani zinatakiwa zitumike kuwapa mitaji ya biashara washirika ndani ya kundi. Sadaka zikiwa nyingi kanisani, mnatakiwa mzitumie kuwapa washirika maskini, wakafanyie vimiradi na vibiashara biashara, ili sadaka ziendelee kuwepo kanisani. Lakini wewe kutumia sadaka za kondoo wako mafukara maskini wa kutupa, wewe ndio unataka uzibebe hizo kanunulie Vogue. Wewe, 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 shame on you kabisa. Malaki sura ya namba nisome sura ya pili. Malaki sura ile ya pili. Malaki sura ya pili nianzie mstari wa kwanza. Haya, nasoma nisikilize. Sasa enyi makuhani, sikia sasa ndugu zangu wapenzi. Ile sura ya 3 kitabu cha Malaki inaanzia namba 2. Ujumbe huu ni kwa ajili ya makuhani. Kitabu cha Malaki jamani kimeandikwa kwa ajili ya makuhani na sio kwa ajili ya washirika wanaowaongoza. Wanaoambiwa walete chakula ndani ya hema ni makuhani, kwa sababu kile chakula kinatakiwa kitumike na watu maskini kwenye kundi. Zaka au mafungu ya kumi yote ni kwa ajili ya watu masikini kwenye kundi. Mchungaji, kama una shughuli unafanya, kama una kazi unafanya, mafungu ya kumi ni kwa ajili ya wajane na watu masikini kwenye kundi. Usiguse hiyo pesa, usiguse. Hata kama una kazi, katafute kazi, tafuta kazi. Kama una nguvu, wewe sio kilema, tafuta kazi, fanya kazi. Hapa ni kazi tu. Magufuli oye.
Malaki sura ya pili mstari wa kwanza. Na sasa enyi makuhani, amri hii ya wahusu ninyi. Kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kutia moyoni ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeeni laana, nami nitazilaani baraka zenu. Naam, nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamyatii haya moyoni. Mstari wa tatu, angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi. Makuhani hao, nitapaka nyuso zenu mavi, naam mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa pamoja nayo. Mavi ya sadaka zenu. Makuhani mnatakiwa kutoa sadaka. Nyinyi hapo ndio mtoe sadaka. Kitabu cha Malaki ni kwa ajili ya makuhani. Nyinyi hapo, hiki hapa kitabu cha Malaki. Nyinyi hapo. Programu yangu mimi ni ya nusu saa tu, ndugu mpenzi mtazamaji wa Nyumba Nyumbani. Nimefikia tamati kabisa, nami napenda kipekee kabisa nikuage tena baada ya kusema mambo hayo. Unajua tena wakati mwingine mimi Robert Suna huwaga nachukizwa sana ninaposikia kuna ujangili jangili wanafanyiwa watu wa Mungu wasiokuwa na maarifa. Ndugu yangu wapenzi, wakati ni ukuta ukichuana nao siku zote utaumia. Kwa mimi naomba nipambane nao mpaka kufikia mahali hapa niweze kuifupisha video hii. Nazifanya video hizi ziwe fupi fupi kwa ajili yako wewe mpenzi mtazamaji, usikamue bando lako sana, maana najua wengine majiunga kifurushi cha buku tu, wengine kifurushi cha 500. Sasa unajikuta dakika mbili tu kipindi kimeishia njiani, kuendelea uwezi mpaka udundulize kwa 500 kingine. Kwa hiyo vipindi hivi navifanya viwe vifupi kwa ajili ya watu maskini wasio na uwezo, ili na wao waweze kuvimudu. Lakini kadiri tunavyoendelea, basi vipindi hivi nitakuwa naenda na vifanya vya risali moja, na Mungu atakubariki. Lakini navifanya vifupi kwa sababu nakusudia kuvipeleka kwenye vituo vya TV mbalimbali jijini Dar es Salaam na mikoani pia, niweze kuvilipia nusu saa tu ya kipindi. Asante sana ndugu yangu mpenzi, nikutakie siku njema, tuonane tena kipindi kinachofuata baada ya hiki. Hii ilikuwa ni sehemu ya 6 katika mlolongo wetu. Mungu wangu akubariki, nikutakie siku njema.